هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jina langu Jamal Said Suleiman, mmoja miongoni mwa viongozi wa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar. Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Zanzibar inapenda kuwatangazia Waislamu imeandaa mashindano makuu ya kuhifadhi Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani kama ifuatavyo. Siku ya Jumanne ya tarehe 4 mwezi wa 3 2025, mashindano ya tasfia ya kitaifa juzuu 30 hifdhi, na washindi watapata fursa ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa upande wa wanaume, mashindano haya yatafanyika Masjid Rahma Mfenesini. Kwa upande wa wanawake, mashindano kama haya yatafanyika ukumbi wa Majid uliopo Kiembe Samaki. Siku ya Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa 3 2025, mashindano ya tashjii tahqiq, yaani waliohifadhi Qur'ani aya na nambari zake. Kwa upande wa wanaume, mashindano haya yatafanyika Masjidi Fatima Kilimani, na kwa upande wa wanawake mashindano kama haya yatafanyika ukumbi wa Majid uliopo Kiembe Samaki. Siku Alhamis ya tarehe 6 mwezi wa 3 2025, mashindano ya tasfia ya kimataifa juzuu 30 hifdhi, ambayo yatawashirikisha washiriki kutoka mataifa yasiyopungua 20 ndani ya bara la Afrika kama vile Komoro, Chad, Kenya, Cameroon, Benin na nchi nyinginezo. Mashindano haya kwa upande wa wanaume yanatarajiwa kufanyika Masjidi Nuru Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mchina Mwanzo, na kwa upande wa wanawake mashindano kama haya yatafanyika ukumbi wa Majid uliopo Kiembe Samaki, na washindi watapata fursa ya kuingia katika mashindano ya kimataifa. Siku ya Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 3 2025, mashindano ya kimataifa kwa upande wa wanawake juzuu 30 hifdhi, ambayo yatafanyika katika ukumbi wa Piccadilly uliopo Kombeni. Na siku ya Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 3 2025, mashindano ya kimataifa kwa upande wa wanaume juzuu 30 hifdhi, ambayo yatafanyika Masjid Jamiu Zinjibar Mazizini. Mashindano yote haya yanatarajiwa kuanza saa 3 kamili asubuhi. Shime shime ya Waislamu kuhudhuria kwa wingi bila kukosa, kwa lengo la kuishajiisha Qur'an. Kumbuka, Qur'ani ndiye rafiki wa kweli. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله